Nadhani leo nitaenjoy sana.
Kwanza mwenyewe nimefurahi. Kunileta kwako.
Yeah.
Nimefurahi sana. Yaani hapo nimeamini unanipenda.
Sasa baby, tusipoteze muda, muda ndio huu.
Hapana, mbona una haraka?
Eh?
Mbona una haraka hivyo?
Sasa baby, tena unaniambia na haraka nimekuleta nyumbani na miezi 6 na wewe katika mapenzi. Hatujawahi kuonana, hatujawahi kushikana. Leo nimekuleta nyumbani kwangu, lazima na mimi kidogo nijiachie.
Sawa ni kweli. Lakini kama unavyojua mimi ni bikira, sijawahi kufanya mapenzi na mwanaume yoyote.
We, bwana wewe Mary.
Kweli?
Unasema kweli? Kwa hiyo wewe hujawahi kushikwa na mwanaume yoyote?
Kweli. Sijawahi.
Asante Mungu jamani. Nimeletewa kimwasu mimi kwenye maisha yangu. Kiukweli nakuahidi, nitakupenda, nitakujali, nitakuthamini, nitakufanyia vile mwanamke anatakiwa kufanyiwa. Wewe ushawahi kupendwa wewe? Sasa nataka nikuonyeshe jinsi ninavyokupenda toto la Kimwera kutoka Lindi huko. Mimi nitakupenda, nitahakikisha nakujali na nakufanyia kila kitu kizuri. Ila tu msingi usiniache afu usinisaliti.
Sawa, siwezi nikafanya hivyo.
Sasa mimi si unajua mzogo nimekumisi basi. Na mimi leo ndo nipe nafasi niweze kukitoa iko kilango chenyewe.
Hamna shida. Sasa kinga ipo?
Eh?
Kinga.
Wewe mimi nina kinga baby, niko vizuri mwili wangu. Eh? Mwili wangu uko flexible na kama chanja nishachanja. Unaona michale? Nina michale mimi hadi mgongoni. Sehemu zote kwa mwili wangu uko flexible kabisa.
Yaani mimi bila kinga siwezi nikafanya kitu chochote.
Kinga gani baby sasa unataka?
Kondom.
Kama unamaanisha mpira.
Mpira ndiyo.
Ah, baby mimi waga sipendagi bwana mafuta mafuta yananichuna bwana.
Hapana, bila hivyo mimi siwezi nikafanya kitu chochote.
Sasa baby wewe hujawahi kufanya hivyo lakini unapenda ndio ulivyofundishwa nyumbani. Ah, so kiss. Nyesha basi nikachukue kinga.
Sawa.
Au sio? Hapo utakuja kukubali mwenyewe. Utaiona kazi.
Sawa, na mimi nataka nione hiyo kazi.
Usijali.
Sawa, hehe wa Iringa bwana.
Eti hizo unaliona penzi la Kimakonde nakuja.
Ah,
Nisubiri. Na kinywaji gani unatumia?
Pepsi.
Pepsi. Utaitumia Pepsi baada ya kazi.
Hamna shida.
Nakuja baby.
Sawa.
Okay.
Tutaitumia Pepsi baada ya kazi. Hey. Huyu anachukulia poa. Sijui mjini bila kujiongeza utoboi. Hii ndio Bongo Dar es Salaam bwana. Wajinga ndio walio wao. Hizi naomba kazi naikubali sana, hajawahi kuniangusha.
Mali ya baba itanitoa. Kwa staili hii nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Mtoto mzuri hivi. Amka basi, nimerudi maana uliniagiza nikanunue mpira na nisharudi na mpira. Sasa ni muda wetu wa kuweza na sisi kuenjoy. Mpenzi, wewe ni mzuri sana. Alafu wewe ni mrembo katika maisha yangu. Sijakutana na mwanamke mzuri kama wewe. Na nafasi hii nakuahidi sitoweza kuipoteza kizembezembe. Ah, twende tukaoge baby. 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 Hapa basi. Eh? Wewe. Wewe. Mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu. Dada, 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 acha utani maskini, hata jina lako mimi sijui. Dada, dada, dada. Dada. Ah. Sister, sisi tuko tunawasiliana tu mtandaoni lakini sasa mimi sitaki utani uniletee mimi dadangu. Umeelewa? Wewe amka alafu tuzungumze, tujue mimi nafanyaje. Sister. Mama yangu, mama yangu, mama yangu. Nasema jinsi naondoka sasa. Nasema kila kitu lakini hapana siwezi. Yaani nimetoka juzi tu na hapa leo nifungwe hapa mimi naondoka.
Wangu lazima alipiwa peponi RIP.
Fala kabisa. Unafikiri mjini unapata bikra kirahisi rahisi? Eti ng'apa. Pigie huyu mzee Meki hapa. Eh, halo. Deal done. Sasa uje na kenta, maana hapa ndani kuna TV, kuna friji, sofa, kitanda, yani kifupi vitu vimekamilika. Fanya chapu usichelewe, maana huyu mtu mwenyewe mshamba mshamba tu. Okay, poa, nakutumia location. Hapa ndo mjini, hakuna bikra za bure. Mjini bila mchongo huwezi kutoboa.